Uongozi wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam umeanza kuchukua hatua ya kuwaondoa wapiga debe ndani ya kituo hicho ambao wamekuwa wakisababisha usumbufu mkubwa kwa abiria wanaotaka kusafiri, hasa katika swala la ukataji wa tiketi. Akiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, meneja wa kituo hicho Bwana Mukama Chilosa amesema yeye kwa kushirikiana na jeshi la polisi wameanza zoezi hilo baada ya kupokea malalamiko mengi kutoka kwa abiria juu ya wapiga debe hao, kwamba wengine wamekuwa wakiwaibia mizigo yao pamoja na kuwaongezea bei ya tiketi kwa basi husika.
Wapiga debe ambao tunawaita sio rasmi, tunajitahidi kupambana nao kwa sababu kwa ujumla walikuwa wameongezeka kiasi kubwa kulingana na mazingira ya kituo jinsi yalivyo, miundombinu sio rafiki, lakini tunajitahidi kuwapunguza ili abiria waweze kusafiri kwa usalama. Kero kubwa ni abiria kuja kukata tiketi kwenye maofisi, badala yake wao wanawafata wapiga debe, na wapiga debe kwa sababu wao kazi yao ni kutafuta tu riziki, wanaacha kwenda maofisini, wanawasikiliza wapiga debe, mwisho wa yote wanawadanganya.
Kwa upande wao, baadhi ya abiria walioongea na Kurasa wameshauri kuongezwa kwa utoaji wa elimu juu ya ukataji wa tiketi katika kituo hicho, na kwamba iwapo abiria wataweza kupewa elimu ya kutosha hawataweza kukata tiketi kupitia kwa wapiga debe hao.
Mimi nahisi labda ni kutokuelewa. Kuna wengine labda ni wageni wa jiji au kutokutambua au kutokuwa na elimu. Kwa sababu unapofika kama hapa, mabasi, baadhi ya mabasi yameandikwa yanaenda Iringa, Dodoma, Mbeya. Kwa hiyo kama ni unauelewa wa kutosheleza kwamba ni moja kwa moja unaenda kwenye kukata tiketi au unaenda moja kwa moja kwenye basi. Kwa hiyo unapokutana na mtu anakupa kero na nini, na maana kwamba kweli kuna usumbufu fulani.
Mimi nafuu nikachukua tiketi ofisini kuliko mpiga debe, kwa sababu ya kwanza ananisumbua. Anasumbua mpaka siutaki. Hajui niko katika hali gani, naumwa au na shida gani, hajui. Sasa kuja kuniongezea mambo yake ambayo anayataka kutimiza yeye mwenyewe ya kwake, ananisumbua mimi, huwa sikubali.
Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo wa EATV.